Naona maisha yangu ni kama yaliandikwa katika kitabu cha historia kilichohifadhiwa na ulimwengu. Na huu ndio ukurasa wangu wa mwisho kaka. Kamilisha maneno yao kama jinsi wahenga walivyosema, kama kweli majuto ni mjukuu. Najuta kaka kukupoteza. Kama kweli mwisho ubaya ni ubaya tu. Haya ndo malipo yangu.
Mwisho wa njia ni kona kali, machozi huanguka kwa njia ya dalali, mawazo mazito, mzigo kwenye mgongo, tafuta mwanga lakini giza ndilo.
Nataka nini? Vipi za 10? Za 10.
Dada, mimi natangulia, utanikuta.
Sawa, ndio.
Alafu sema kama leo. Umezoea sana kukopa kopa deni.
Nayo nitakulipa tu.
Bwana, leo kuna hiyo pesa.
Yaani nimekuja na pesa.
Umezoea mambo ya madeni, mimi nakuzoea mambo ya madeni.
Yaani mimi nitakulipa. Kama vile sijapata.
Wewe rudisha.
Haya, asante.
Salama.
Uko poa?
Mimi niko fresh.
Oh, kama uko sawa ni vizuri. Ndugu yangu, wewe inaonekana wewe ni mtu wa huu mtaa sana, si ndio?
Kwenye mtaa mimi niko mtaa, unajua.
Hapo kidogo umetisha ndugu yangu.
Usijali.
Okay. Sasa ndugu yangu namtafuta na nini? Anaitwa Angel. Angel sijui kama
Angel namjua. Ndio kwani wewe nani yake?
Mimi mwanae, kizazi chake cha kwanza yani.
Mtoto wa tajiri.
Ndio hivyo tena.
Oh, umetisha mwanetu.
Ah, sijali.
Sasa kwa nataka kwa Angel. Unaona nje kubwa hii.
Hii hapa hii.
Eh, nje. Alafu napiga kushoto. Eh, pale kuna njia kadogo unapiga kushoto.
Kushoto kulia.
Kushoto hivi.
Sijali.
Alafu kwa nyumba kubwa hivi la kitajiri.
Hapo nimemaki, usijali.
Tutapatana sasa.
Sawa, usijali ndugu yangu.
Kama kuna michongo wewe nishtue.
Usijali ndugu yangu, asante ila.
Sasa.
Okay. Sorry, sister, sorry. Sorry.
Wewe kaka vipi?
Sorry.
Chukua
Asante.
Haya.
Hodi.
Sasa. Isaka video. Wengine wako.
Ingia.
Mara one time, mara one time. Mr. Gosbet.
Ah, kaka huyo.
Mimi na huyu ndugu yangu.
Mwamba.
Ndio mimi hapa.
Naona umetia timu sasa.
Mjengoni.
Ah! Wewe.
Ndugu yangu.
Karibu kae.
Asante sana.
Vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu hapa na
Na kamwili kana nona. Mimi mwenyewe sinaona we. Ha?
Yaani wewe. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ah, karibu bro.
Usijali nishafika.
Unajua tulikuwa tumekumisi sana.
We.
Yeah.
Kweli.
Hakusema nini? Acha nikupe maji.
Asante, usijali.
Maana jua venye umetembea tembea nini? Umechoka.
Okay.
Changa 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 mwana changa.
Oya kata mwanangu.
Ngoja zinakuwa nikukata kiuno sasa mwanangu, situlie tu tunachapa kazi. Ndio hiyo sasa.
Alafu sele.
Nini naba?
Mpaka sasa hivi mwanangu yuko na hela zangu.
Anagwa. Mbona daidai mtu siku hizi mambo na kategoria mwenyewe unajua. Kategoria siku hizi ni shida sana.
Kategoria atui kategori basi jui na hela zangu zinaingiliana vipi hapo?
Wewe unajua jana tulizika watu wawili huko hivyo tunaenda kwa msiba. Kwa sababu watu wanakufa tu na njaa, mambo na kategoria. Yaani siku hizi
Oya mwanangu, achane na tuachane na kuhusu hela zako nitakulipa nikipata. Alafu kuhusu kategori mwanangu isikusumbue sana. Hicho ni kitu cha kawaida.
Yenyewe kweli mwanangu.
cha kawaida watu wanakufa na njaa.
Sana.
Kapiga jembe kadeki.
Vipi hapo?
Salama.
Poa mwanangu.
Salama.
Salama.
Ah, hey, goes nani?
Eh. Ah.
Wakati na mwanangu tuanzie mwanangu.
Mtoto wa tajiri.
Vipi mwanangu?
Yo.
Tuongee.
Ongea tu nakusikiliza.
Wewe njoo bwana tuongee.
Ah, nenda kaongee.
Ah, mwanangu nakuwa kama sio muuni mwanangu. Mambo asili siri sio ya wauni. Watoto wa mitajiri bwana.
Mwanangu. Wewe njoo bwana. Kaongee naye kwanza.
Poa basi. Oya. Eh, hakuna kuibiana hapa.
Wewe chapa.
Sele,
Sema nakusikiliza.
na kwamba mimi nimekuita hapa kwamba kuna jambo ambalo nahitaji tuzungumze.
Aha. Ah, basi niambie muuni wangu nichane.
Sasa kuniteta muone nadhani inakuwaje.
Ah, mtoto wa tajiri tena. Sawa basi niambie.
Sasa sikia.
Mhm.
Nadhani unaelewa fikra kuhusu mazingira nyumbani.
Kabisa naelewa.
Ya. Sasa kakaangu mimi amerudi. Amekuja kutoka chuo.
Tayari amesharudi.
Na sasa hivi yupo nyumbani.
Aha, ni jambo la heri. Jambo la heri sana. Amemaliza sio?
Ndiyo kamaliza.
Ah, watoto wa matajiri nyie, mnaenda chuo mnarudi kama mnavyotaka, kawaida tu.
Ila sasa sikia, mambo hajakamilika.
Aha. Kuna nini tena?
Wewe unajua tena kama nilivyokuambia. Nyumbani tuna mali za kutosha. Mali zipo. Lakini sasa kuja kuzingatia kakaangu ana asilimia kubwa hapo. Sasa mimi nimechangia pia mkono mkubwa kwa kuweka mambo sawa. Lakini sasa kuja kuangalia mimi nitakosa sasa. Sasa mimi nahitaji unipe kama kuna uwezekano unipe miundombinu yangu.
Cha kwanza nieleweshe. Maana unanipeleka kwenye lugha za kitajiri ile hali mimi muuni, maisha yangu yenyewe ni ya kuvuta vuta. Wewe niambie vizuri.
Okay.
Ni vipi kakako karudi, ni kwamba mali nini anataka achukue yeye mwenyewe au?
Kulingana na alafu ndo naenda.
Aha.
Wewe mwenyewe unajua jinsi utaratibu ulivyo. Kaka yangu kwa ni wa kwanza, lazima atapata hizo mali zote. Sasa na mimi nahitaji pale bwana.
Oh. Kumbe na wewe unataka mali.
Of course yes.
Sasa ni kitu kipi kinafanya usichukue mali?
Yeye ndio mkubwa. Na ndio lazima atasainishwe kila kitu pale.
Si unamjua Adamu? Kilichofanya yeye kupata dhambi kwa Mungu ni nani?
Ni Hawa.
Hawa, sio?
Ndio.
Samsoni kwa Delila akafa, sio? Basi nzi utampata kwenye kidonda.
Unamaanisha nini? Ah. Hiyo plan yako kama ina kitu hivi.
Wewe fanyie kazi alafu utaniambia.
Wacha we.
Wewe.
Ila sijui kama naweza kukubali.
We mwanaume yule mwanangu, alafu fanya hivyo mchakato, mimi naingia game.
Okay. Poa basi.
Ah, poa mwanangu.
Next time eh?
Next time.
Guys. Oya wauni kata. Unakuja tena.
Nye mama na kaka wako wapi?
Ndio, sijui alisema anaenda benki, sijui benki.
Benki?
Ndio, amesema kwamba ameenda kumrudishia kaka mali.
Sasa hii imekaaje?
Cheza
Kumrithisha kaka mali?
Si ndio sitaki.
Usipuuze lakini.
Kaka, alafu chakula chako chiko ndani.
Ah.
Yuko ile ile mali.
Nitakukuta baadaye nyumbani.
Sawa.
Tutakuja kuzungumza vizuri. Mimi acha niwahi.
Panda pole pole, unapanda kama mtoto wa tembo.
Pesa sijamlipa Pesa sijakulipa baba. Sorry, sorry. Ni ngapi pesa?
600.
Pesa kwetu sio shida. Kitabu kwanza wewe.
Hamna tabu baba.
Hakuna shida.
Kamilika.
Fikisha salama.
Siwazi.
Okay. Sorry sister. Nikuulize kiasi. Habari yako?
Nzuri.
Uko sawa?
Niko poa.
Okay. Nikamkumbukia hivi tushawahi patana hapo awali.
Kumbuki.
Okay. By the way, tuachane na hayo. So kuna mawili matatu ambayo nataka kukugea, sijui kama unaweza pokea.
Nakusikiliza.
Okay. Okay, asante sana. So unajua nikikuangalia hivi mwili wako pamoja na macho yako, una kila sababu ya kupendwa na mwanaume kama mimi. Yaani kiufupi mimi nakupenda.
Wewe unanipenda mimi?
Of course.
Oh, fanya hivi.
Yeah.
Sababu kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo niruhusu niende nikafikiria.
Unifikiria tena? Unajua hapo awali imepita kama miezi 2 hivi nilikuwa sijakuona, but leo naweza sema ni one chance kupatana na wewe. So,
Sijali, utaniona tena, so niruhusu tu niende. Sababu nawahi.
haina shida basi. Unaweza nigea jina?
Naitwa Diana.
Diana Ande Bakola.
Oh, Bakora.
Tutapatana basi.
Haya.
Sawa. Mama.
Brother, mama
Yaani washanivuruga, amenivuruga kabisa. Kanipe maji ya kunywa na wewe. Yala.
Mtu hujakaa vizuri, maji.
Maji, maana ninapotoka nimevurugwa, unajua kuvurugwa? Yala. Mama wangu. Haya na wewe niambie.
Niko mama tu, tatulia tu hapa.
Ah, umetulia tulia. Na waona sasa mbona ni kwanza nipe maji, naona unachelewesha maji na kiu hapa nilipo. Yala. Yaani huko nilipotoka.
Naambiwa ati sijapeleka ni vikoba, kila nikipeleka naambiwa bado sijaandikwa kwenye majina. Kila nikipeleka naambiwa hivyo hivyo. Mimi kwa mfano sasa nitafanyaje?
Hata mimi mwenyewe hapa sina oni mama.
Hauna oni kivipi?
Siko vizuri sana.
Haupo vizuri tena? Kivipi sasa?
Ngoja kaka aje kwanza.
Hasa huko nilipotoka nimevurugwa na msinivuruge jamani. Sawa? Msinivuruge maana huko nilipotoka nishavurugwa. Na nyinyi hapa msitaki kunivuruga maana sasa hivi nasikia kichwa nani yani kama vile mtu.
Basi mama unaongea ongea.
Aya.
Kwanza poa.
Haya. Ni story gani hiyo? Mko mnazungumza mpaka mnaniambia sio kaka aje kaka aje, ni story gani?
Mama.
Ehe.
Kaka ushamdokeza?
Sasa muondokeze nini jamani?
Mwambie.
Mama.
Ehe.
Si kuna kitu ambacho
Kitu gani?
Kwa sasa tushakuwa watu wazima. Kama unavyotuona.
Kwa hilo
Sasa mama, tunahitaji tuambie vizuri kifo cha baba imekuwaje mpaka baba kafariki? Maana wanatuambia watu wamefariki lakini kisa tujui.
Baba yenu. Baba yenu. Yaani hamnifikirii mimi mwenye nimewalea mpaka mmefika hapo.
Ase mama, ngoja.
Hamniwazii mimi mnamwazia baba yenu.
Mama, mimi tangu niende shule mama, baba
Binti. Sijui kama atakubali kweli, maana kaka mwenyewe sasa kama demu mwingine. Nijaribu.
Aya, ndo mambo gani?
Mambo gani kivipi?
Mimi nishazoea yani tunapatana kwenye mahoteli makubwa makubwa. Leo chini ya mti imekuwaje?
Sasa wewe dhani kama kuna muda kuna kwa emergency?
Mbona kama una mambo ya ajabu sana. Emergency, emergency chini ya mti.
Afu umekaa mbali, hebu sogea kwanza huko. Sogea huko. Vipi lakini? Kakangu si unamfahamu?
Kwanza hapo kwenye kakako. Juzi kati nimekutana na kakako na cha ajabu sasa amenitongoza.
Eh?
Hujasikia nini?
Ah. Yaani unataka kumaanisha kwamba kakaangu hakutongoza wewe?
Ndio hivyo.
Ah. Eh. Mwenyezi Mungu. Wewe unaonaga watoto wako. Ah. Ehe, ikawaje eh?
Sasa ikawaje nini?
Ukakubali.
Nini?
Ukakubali.
Sasa nikubali nini? Najua niko na
Sasa yani alivyokuambia wewe haukukubali?
Jamani, hebu usinichanganye.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja Diana. Sawa? Kaka anavyokuambia maneno kama hayo, anakutongoza. Wewe kubali.
Umesema nini?
Bidi kaka amevyokuambia hivi, inabidi ukubali. Umesikia?
Umesemaje?
Kubali.
Wewe ni mpumbavu eh? Kwani unanichukulia hivi? Mimi sio tishu. Excuse me.
Sasa unataka kanipigia nini kwa mfano? Watu wengine kweli shida.
Aha.
Ah, yaani umekuja kwenye muda kabisa.
Kwani unaenda wapi?
Ndio nilikuwa naenda sasa nitake shower.
Oh, sasa ni hivi kabla hata sijaingia. Ah, leo
Ah, subiri subiri. Sogea kwanza hapa kidogo, maana kuna jua kiasi.
Hivi juzi nilikutana na nani?
Aha.
Gosbet.
Yeah.
Kwanza wachana sana na Gosbet. Kwanza nilianza kukutana na kaka yake akanitongoza.
Kakake nani?
Kaka yake Gosbet, kaka yake yule mkubwa aliyetoka chuo. Nilikutana naye akanitongoza. Baadaye nikaenda kumwambia nani Gosbet mwenyewe, nani huyo? Nikaenda kumwambia kaka yako amenitongoza. Cha ajabu sasa pia ananiambia nimkubali. Huoni kama anataka kunitumia?
Ye nani ndo kakwambia umkubali kakake?
Ndio hivyo sasa.
Na wewe ukafanya nini?
Mimi sijui cha kuamua kwa sababu mimi nawezaje nimkubali kaka yake ngali niko na yeye.
Subiri baby. Unajua we pale uko kwenye mipango.
Na unaona maisha yenyewe. Hivi unafurahiwa kweli wewe unaingia kwenye nyumba kama hiyo?
Hapana.
Sasa ni hivi. Wewe kama amekwambia mkubali huyo kaka yake, wewe fanya mkubali na mkubali ye gospel ili tuweze kuwachanga vizuri. Tunataka mali baby.
Sawa, nitafikiria. Basi naenda kaoge, niko ndani nakusubiri.
Ah, wewe nani? Ah, poa mwanangu. Ah, vipi?
Safi.
Ah, wewe njoo huku bwana. Ah, nini wewe na wewe bwana?
Wewe nini tena?
Ah, nini ya nini mwanangu? Usiingie ndani mwanangu, shemeji yako uko ndani. Ndiye kilichokuleta mwanangu, niingie bichi. Unaona nimetoka shawa nini?
Haya, okay, listen.
Anasubiri. Ah.
Iko hivi. I think you remember the idea that you gave me.
Mwanangu sijasoma sana. Wewe niambie kwenye Kiswahili nikuelewe mwanangu. Unanichelewesha.
Sikiliza Sele.
Aha.
Iko hivi.
Aha.
Yule demi nimeongea naye. Sawa.
Fanya nini tena?
Na kisa cha ajabu amekataa kata kata. Na kibaya zaidi ameniweka kofi. Ha. Yaani kanipiga kofi kiasi ya kusema sitakulisahau kwenye maisha yangu.
Shida wewe, hujamuingilia kiuni, ulimuingilia kitajiri. Wewe cha kufanya, wewe ongea naye. Dana anakupenda, sio? Anakupenda sana yule demu. Ongea naye atakuelewa kitu ambacho kinafanya wewe umfanye akubaliane na kaka yako. Wewe fanya hivyo mwanangu, nadhani tutamalizana. Wewe naingia ndicho mwanangu.
Baraka.
Wewe
Uzinzi tu. Werema.
Shikamoo kaka.
Unafanya nini hapa?
Nilikuwa nafunika kichwa.
Unafunika nini? Unafunika nini? Ha?
Mimi nilikuwa nafunika lakini kaka.
Hivi tabia yako dogozi utaacha lini lakini?
Mimi nilikuwa nimeweka sahani vizuri lakini kaka.
Hebu njoo hapa. Sogea hapa. Shezi kubwa. Hebu toka nje. Yaani mtu uko kwenye makosa afu unakuwa unajitetea.
Na nini? Msikilize nataka kuongea nini?
Ni hivi baby, hawa ndo ndugu zangu ambao nilikwambia naishi nao.
Okay.
Nitaongea nao ni kwamba hatuna baba, baba ishafariki na mama.
Mm, pole sana.
Ya, kwa hiyo nipo mimi tu na wao, tuko watatu. Huyu anaitwa Mudi na huyu anaitwa Lucas.
Okay.
So, na nyinyi, huyu ni sheme.
Sasa muache ajiishi mwenyewe kwana na mdomo.
Okay. Kwa majina naitwa Bakora.
Bakora.
Yeah. Natokea mtaa wa kati hapo. So vile vile alivyoeleza ni vile ambavyo umesikia kwamba mimi ni mchumba
Wewe unamuita dada yetu wife. Wewe unataka kumuoa, unataka kumchezea?
Ndio hivyo. Nataka kumuoa.
Ah, kama nataka kumuoa
Na wewe huna la kuongea kweli? Maana ni kama unawashwa.
ndio nataka ni hivi. Unasema unataka kumuoa dada yetu. Lakini kuna watu wengine wanakuja kuongea ongea tu hivyo na mdomo, hawaonyeshi vitendo. Tunataka action, vitendo. Yaani sasa hivi hapa tunaweza kutuonyesha kitendo ambacho kitatutuma hadi sisi tuone kabisa wewe unapaswa kuwa dada yetu. Yaani kiufupi, yani fikiria kitu zima, nimekuja ukweni.
Kama gani? Unajua vitendo viko tofauti. Yeah.
Yaani hapo sasa umekuja ukweni nini ujiongeze. Jiongeze.
Yaani
Mm.
mjue kuficha tabia. Yaani ni hivi, hao ndugu zangu wanapenda sana
Pesa.
ya mkwanja.
Oh.
Yeah.
Sawa, kama chapampa zipo.
Sasa kama mnakubali kinyonge.
Eh, tunaweza sema ndio. Tumeshasema ndio, ni tunakubali.
Oh.
Okay, msijali, ila mimi sio mkaaji sana hapa, niko naelekea sehemu fulani, so nawaomba mniache kidogo niweze kufika hiyo sehemu.
Sawa. Unaweza ukaondoka. Sisi tupo hapa. Ni kiasi.
Okay, nashukuru sana kwa kuwa mmenipokea hiyo.
Sawa bwana.
Yeah.
Sisi tupo hapa.
Okay, msijali, si tunaweza enda wote.
No, mimi nataka nibaki. Kuna vitu nataka kuongea na hawa.
Tunaweza enda basi, utakuja kuongea na hao tukitoka.
Tumsindikize mwenzako na wewe.
Haya basi. Hey, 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 vipi? Mmeruhusiwa?
Hakuna, mimi naona kama hiyo kibegi kinatakaje.
Nilikoseka ni mbali. Sasa wacha na story. Maana nilishapendwa na tajiri. Kwanza ni bibi au sio? Kapendwa na tajiri dada yenu. Ah, mizigo hii hapa. Ah, sina pressure. Mimi ndo nawapa nini? Nini? Mbona kama mnagombania? Haya, tulieni. Tulieni sasa. Ni wapi?
Kamata. Amevaa barka kuna vaa tena. Wewe acha kuongea vitu havikuhusu. Ngoja nikaoge bila.
Utakuwa na uchafu yako hiyo. Jasho gani? Ona huko. Ona. Yako za ng'ombe hizo.
Au au nitaka.
Gani?
Tukupe baba.
Ah, bebe ya kucheki unaona hii? Hii ndio ile Diamond alicheza nayo kwenye ile muziki yake ya Koma Sava.
Sio ujinga, hii hapa babu. Anachukua hii hapa. Kwa
Bana, nyie msimpigie kelele.
Mimi naondoka.
Ah, hata mimi kwa nadhani nataka hapa tena.
Kana
Hii ndio luku ya Lena.
Kana dadako babu.
Nifanye nini? Dada, hongera sana kwa kutuletea.
Di. Vipi?
Poa.
Sasa sikia. Mimi na haraka sana. Unasikia? Sasa wewe fanya hivi. Chukua kila kitu. Ondoka nacho. Sawa. Mimi nitakutembelea safari. Sawa. Haraka lakini.
Sawa.
Nini? Wewe na wewe bwana, mbona kushtukiziana hayo?
Sasa wewe unakuwaje unachungulia ndani kwako?
Ah, wewe achana basi bwana.
Yaani ndani ni kwako afu unapachungulia.
Ah, hamna tatizo, wewe fanya kilichokuleta hapo.
Nashangaa unakuwa na nini? Sasa sikia. Sawa. Mimi nimekuja hapa. Nahitaji leo tukamilishe kila kitu. Sawa.
Ah, umeukujia ule mzigo?
Ah, nahitaji dawa.
Basi ile sumu sio?
Ah, wewe naye utaanza kusema sumu.
Ah, dawa basi mtoto tajiri. Si unatajirika? Oya.
Sasa si ndani kwako wewe. Unapiga hodi ndani kwako.
Jamangu, nini lakini shida eh?
Yaani fanya hivi. Kuna
Sumbua sumbuani wewe, mtu tu akikuomba tu geto tu unakuja tu yaani si jamangu hata ndio kukatana, yani kukatana.
Wewe umetoka Wewe umetoka wapi?
Mwanangu ya fanya hivi, kuna karatasi kwa hapo juu ambayo nimefunga ndani, kuna unga unga kaile.
Ah, achana hiyo bara karatasi mimi natia hiyo si msinda mgongo yangu na cha kwa nataka kwa maji nikunywe.
Astaghfirullah. Yaani wewe nakusaidia mimi geto, unataka utumie na vitu vilivyomo ndani.
Basi ni dawa.
Ah, acha ujinga wewe, hiyo ndawa, hiyo ndawa ama sumu? Sumu hiyo mwanangu utakufa, lete hapa.
Ni sumu.
Wewe lete.
Unapata nini muda?
Kaleta nikasema nimsaidie kidogo nini.
Shika, usikuje tena kunisumbua sumbua hapa.
Hakuna shida
Wewe jiongeze bwana, wewe usijenge kwako.
Ah, mwanangu wewe naye vipi unataka kunidharau msichana kwa Ah,
Wewe na wewe vipi? Sasa tajiri. Mwanangu. Sasa mtu ukitaka asife haraka, afe polepole, unatumia nusu kijiko. Lakini ukitaka afe hapo hapo, viwili.
niweke yote
Viwili. Sasa nikiweka yote kwani kuna shida?
Si shauri zako basi.
Poa basi.
Kwa heri bwana.
JJ.
Yes.
Njoo kwanza. Wewe mpelekee kwanza maji. Acha kwanza nimalize mambo yangu. Mwambie nakuja, sawa?
Mwanangu, toka msiba kakako uliopita, mke wake ulionana naye?
Hapana, mimi sijamuona.
Haujaonana naye, sikatai. Sasa kwa hilo, yani wewe umefikiria nini kichwani mwako?
Basi sina neno kwa sasa zaidi ya majonzi tu mamangu.
Yaani siku hizi sina kitu chochote kile mwanangu, sio nani ya nyumba sina, sio shamba sina, yaani maduka yote siku hizi nikipita barabarani naona mali zangu mimi, mtu mwingine, watu wengine ndo wamekaa dukani. Kwa hiyo yani nilikuwa nataka tu,
Sasa mimi Ulisema mwenyewe huwa najiuliza hilo swali, lakini mpaka sasa sijapata jibu kamili.
ndio hiyo ndo nakwambia, kama unaweza fuata naye pia anaweza jua kwa hilo, maana toka msiba uishe hapa, yani msiba umeisha hajaonekana, na hata ile salamu tu apige simu aseme mama, mimi nimepatwa na hili na hili, apige aseme chochote kile. Wewe kwenye kichwa chako utafikiriaje? Lakini nikipita sokoni, yani nikiona tu ile mali yangu mtu mwingine kaka, naumia sana, na sijui alionifanyia vile nani, sio shamba, sio maduka, yani sio kila kitu chochote kile.
Mama, vitu vimeenda tu hivyo. Dukani unakuta watu wengine, mara mashamba ameshanunuliwa.
Sio kweli. Nakuta watu mashamba amenunuliwa dukani, kuna watu wengine wanakaa, sijui sasa nani kanifanyia hivyo.
Okay, listen, sawa mama, acha mimi nitoke hapa, nibadilishe tu kwanza nguo hapa haraka haraka, nipate mwanamke.
Fanya hivi, mimi nitakwambia la heri mwanangu, aliyobaki ni wewe na nakuangalia wewe, na wewe usije ukaniangusha.
Hamna mama.
Aya, mimi niko hapa nyumbani.
Odi hapo. Naona unapiga piga kazi.
Kawaida tu bosi. Karibu.
Dana nimemkuta. Bado sasa hivi.
Dada mkalama.
Ha?
Dada kasafiri.
Yaani amesafiri, imekuwaje mpaka amesafiri?
Kaja hapa na mpenzi wake, anasema kana safiri. Sijui kaenda wapi aje.
Ha? Ameondoka na mpenzi wake. Nani wa mpenzi wake?
Sinisele kuna mwingine pale.
Sasa mbona anataka kunichanganya? Na ameenda wapi?
Sijui.
Ni upuuzi kabisa.
Eh, Jokasi.
Ah.
Jokasi. Nyumba je barua yake.
Ya nini tena?
Shika.
Nauliza ni ya nini tena?
Shika na utajua ni ya nini. Safari njema.
Ulidhani umemtegea kaka yako, kumbe na wewe ulikuwa mtegoni. Umefanya ubaya na umelipwa ubaya. Bye bye sweetheart.
Kando hii. Tutachukua tu kama audio tu ya kawaida.
Mama atakuja kutulea peke yake kaka. Tunabaki na nani?
Mtoto mzuri wewe. Yaani
Umalizi ujue.
kana mrembo
Tamani kama tungetoka kwenye yale maisha.
wewe.
Serious.
Acha hivyo basi, tu enjoy. Enjoy baby.
Kila mtu na muda wake. Sasa hivi ni muda wetu. Au unasemaje? Nini sasa hivi?
Nataka nikuchumu, nimekumisi. Unajua yule jamaa alikuwa anakushikashika vibaya. Nilikuwa na wivu.
Hamna bana, sisi kumwachia nishike ovyo. Mimi ni wako.
Basi nisaidie basi uniongezee kidogo.
Okay, subiri kidogo.
Huyu kama ameweza kuniua na mimi hawezi kwa sababu yangu. Kwa sababu ya yeye. Pia mimi anaweza kanifanyia hicho hicho. Sasa tena tubaki kwangu. Baya ubaya.
Ndio ule muda bana. Mimi ndo Diana.
Maybe hata kwake. Oh, mpenzi huyo. Asante, asante baby.
Ah, sijali.
Nakupenda sana.
Ila pia si unajua. Maisha ni yetu sasa.
Sawa, sawa, usijali.
Mwisho wa njia ni kona kali, machozi huanguka kwa njia ya dalali, mawazo mazito, mzigo kwenye mgongo, tafuta mwanga lakini giza ndilo kongo. Ni safari ya maumivu, ni ndoto yenye vinyago vingi. Mwisho ubaya ni ubaya, maisha mazuri au mabaya, tunasonga bila mwongozo, kama upepo wa bahari, hatuna mzozo. Nyota hazing'ai kila usiku, jua linaweza kulia kwa ukungu. Hekima hufichwa kwa kelele za dunia. Kupotea mara nyingine ni njia ya kujifunza. Ni safari ya maumivu, ni ndoto yenye vinyago vingi.